Pia hapa hapa. Bana Mziwanda, mambo vipi?
Safi, niambie.
Safi, uko poa?
God ana bless.
Bana, tambo za Tabora United unazisikia?
Of course tunazisikia, ni kawaida ya timu ndogo inapofika wakati wa kucheza na timu kubwa kutamba, na hiyo ndio asili ya mpira wetu wa Kitanzania. Ya, lakini tambo zao, vurugu zao, ahadi zao, fedha zao, kiukweli sisi wala hazitutishi. Sisi tunaamini tunakwenda kupiga pale ambapo panastahili kupigwa. Ya, na Tabora United ndio timu ya ajabu sijapata kuiona.
Kwa nini?
Yaani ndio timu pekee ambayo imewekewa bonus ya milioni 100 ikimfunga Simba, lakini imeshindwa kulipa milioni 20 kulipia vibali vya wachezaji.
Ni nje pengine na mambo ya vibali, wameamua tu kwanza washinde mechi, mengine yatafuata.
Ilikodi gani mdogo wangu? Wafanyaje?
Washinde kwanza mechi, mengine yatafuata.
Acha tuone kaka. Labda washinde njaa. Najua linavyowaka hivi. Kushinda njaa watashinda, lakini sio kushinda ushindi wa alama tatu ambazo mnyama anapambana kwa ajili ya kuzichukua, kwa sababu sisi wenyewe tuna malengo makubwa, sisi wenyewe tunahitaji alama tatu za jasho na damu, na tupo tushapewa kesi na watu wawili, mmoja yuko pale kwenye dimbwi la Jangwani, mwingine yuko kule anatengeneza ice cream pamoja na ukwaju. Wametupa mashtaka, wametushtakia wadogo zetu, wametushtakia kaka zao kwamba kuna kiumbe kilitunyanyasa 2024. Hii 2025 tunawaomba ndugu zetu wakubwa wetu mkatulipizie kisasi siku ya Ehe, kwa hiyo sisi kama mahakama ya kuhukumu Yes, tumewaambia washtaki wetu ama watu ambao wameonewa na Tabora, watu ambao wameumwa na nyuki kinyume na taratibu za kumhukumu mtu.
Siku ya tarehe 2. Ndio Simba hao.
Sisi kama Simba Sports tutakwenda kuwalipia kisasi. Ehe, kwa hiyo kazi imefika kwa Israeli, ila sio Israeli mtoa roho, ni Israeli mlipa kisasi kwa watu ambao wamenyanyaswa.
Christina Mwagala, msemaji wa Tabora United, alisikika akitamba sana akisema kwamba anahitaji kuwafumba midomo wanaume wote wa Dar, akimaanisha akaanza na Yanga, Azam, anamalizia kwa mnyama Simba.
Kwanza nampongeza, hongera sana. Unajua ni afisa habari pekee wa kike na appreciate. Yes, ni afisa habari mwenyewe wa kike ambaye anapambana kwenye soka, anahakikisha anaipambania klabu yake. Lazima tumpe maua yake kwanza kwa kuwa mwanamke wa kwanza kuwa afisa habari wa klabu hususan kwenye ligi kuu ambazo zina maafisa habari wa timu kubwa ambao pia wana nguvu kubwa sana kwenye jamii. Kwa hiyo mimi nampongeza, lakini tukirudi kwenye kauli zake, nafikiri sisi Simba kuongea sio kazi yetu. Jamii ya sisi wanawake ni kuongea kaka. Ehe. Na wale aliowastopisha yeye sio wanaume, wale ni vijana. Sasa eh?
Ah, Yanga na Azam.
Shughuli ya mwanaume usimpe kijana. Kwa hiyo shughuli ya kesho kutwa ni shughuli ya mwanaume, mwanaume kweli kweli. Kwa hiyo shughuli ya mwanaume usiwape wavulana. Wao walicheza na wavulana, sasa wanakwenda kucheza na mwanaume wa miraba sita ambaye amekamilika.
Ubaya ubwela.
Ehe. Tunagawa ubaya ubwela, yaani wewe mwenyewe utachagua uite ubaya ubwela au ubwela ubaya. Ehe. Kwa hiyo kwa Christina Mwagama hatuendi na ubaya ubwela, tunaenda na ubwela ubaya.
Lakini Vice versa is true.
Vice versa. Yes.
Lakini hao hao Tabora United wameahidiwa pesa za kutosha sana, milioni 50 ni nyingi. Ukiangalia Zimeongezeka, zimekuwa 100 sasa.
Zimeongezeka kaka.
Kama zimekuwa 100, Young Africans nakumbuka ilikuwa milioni 30 hivi walipewa. Sasa imagine kama milioni 30 wameweza kupata matokeo. Je, kwa milioni 100 itakuwaje?
Walipewa milioni 30 mechi gani?
Mechi na Yanga.
Ah ah, walipewa baada ya mechi.
Si ndio walivyoshinda?
Ehe, sasa sisi wameahidiwa kabla ya mechi. Umenielewa?
Kwamba wakapambana.
Umeona ukicheza na wavulana hata vya ahadi vinakuwa ahadi ya milioni 20. Hiyo ni hela ya bonus ya mbeba vifaa vya Simba. Simba ikipata ushindi.
Sio mshahara, ni bonus.
Ah, hiyo ni bonus. Umeona ukicheza na wavulana unaona tofauti eh? Ehe, ukicheza na wavulana tofauti ndio uko hapo. Anakwenda kucheza na mwanaume wa shoka, mtu ambaye yuko robo finali kwenye mashindano ya CAF.
Ahadi imekuwa kubwa, milioni 100, na hakuna mtu yoyote, hakuna timu yoyote ambayo imepewa ahadi ikipitia Simba Sports Na ikapona.
na ikapona.
Ila mimi inaniumaga tukiwafanyia ubaya ubwela huwa zile hela hawawapi. Sasa kwa Tabora nitawaombea, hata wakikutana na kipigo cha mbwa koko wahakikishe wanapewa hata robo ya kile ambacho wameahidiwa.
Lakini pia bado mashabiki wa Tabora kupitia msemaji wao wanasema pia kwamba Simba ukiangalia mechi nyingi ambazo wameshinda za mikoani, wameshinda kwa papatu papatu, tena muda mwingine wanabebwa na marefa. Kuna ukweli ndani yake hapo?
Mechi gani ambayo tumeshinda kwa papatu labda?
Akatolea mifano pia kwenye mechi hizi za Mashujaa, mnaongeza dakika zinazidi, zile kama ni 7 zinakuwa hadi 10, mnacheza hadi dakika 100 siku hizi.
Hiyo inaitwa asili hana sababu kaka. Usitafute pa kutoa. Yaani zinapoongeza dakika 7 wanakuwa wanacheza Simba au tunacheza wote?
Muda huo wanasema pilau lishawaungulia sasa.
Tunacheza Simba sisi au tunacheza wote?
Tunacheza wote.
Likipatikana goli la kutoka sehemu nyingine ni goli sio goli?
Lakini wao wanalaumu muda sasa, muda unakuwa mwingi.
Wanalaumu maumivu ya mwishoni. Yaani goli la mwishoni, yaani goli la jioni linakuwa na maumivu makali sana. Nafikiri wasitafute kichaka cha kujifichia. Hakuna kichaka msimu huu. Sisi tumetangaza huu ni msimu wa ubaya ubwela. Yaani mlingoti chuma, bendera chuma. Yaani watafute upepo wa kupeperusha hii bendera ya Simba safari hii. Hichi kikombe kila mtu atakunywa kwa wakati wake. Kwa hiyo wasitafute visababu sababu. Yaani wasiwe kama mahasidi. Tabora United tarehe 2 atapigika na tunaamini pia atakuwa na sababu. Ehe, na sisi huwa tuna enjoy. Tuna enjoy kumfunga mtu awe analalamika.
Mkimfunga analialia ndo mna enjoy zaidi.
Yes, tuna enjoy kwa sababu tunajua yes kipigo kimemkolea. Ehe.
Wanayanga, labda nikuhamishe kidogo kwa watani zako. Wanayanga wanakutana Kagera na Kagera Sugar. Young Africans ameondoshwa katika mashindano ya klabu bingwa. Kwa maana sasa hivi anaelekeza nguvu zake zote kunako NBC Premier League. Labda hii ya kuishtui labda kwa alama moja ambao mko mbele dhidi yao kwamba itakuwa ni nyepesi kwa wakimbiza na kuchukua utawala.
Yaani mimi nishtuke na timu ambayo haipo, yani hawamo kwenye mashindano ya CAF, nashtuka na nini? Yaani wana kitu gani cha ajabu? Yaani nishtuke na Menkwa.
Kusaachia.
Tubaki nyumbani.
Sasa ligi kuu anagusa na kuja kwako.
Au sio? Sisi tunasubiri kwa hamu. Yaani kama ni demu kaja geto, watu washapaka mkongo. Shakula sana vifurushi. Kwa hiyo sisi tunasubiri. Kwa hiyo
kama kauli ya Ahmed Ally nyumbani.
Ai, kwa hiyo sisi hatuna shida nao. Kila mtu apambane na hali yake. Yaani sisi tulivyokaa tukasema ubaya ubwela, tumedhamiria kwenye kila engo. Yaani sisi tukikufunga tunataka ubweke, upige kelele, majirani wasikie kwamba kipigo kimekuumiza. Sijui unanielewa? Kwa hiyo wao wapambane na hali zao. Sisi sio level zao. Sisi tuna mambo mengi. Sisi hata CAF wanajua kwamba Simba Sports ina ratiba nyingi ina kazi nyingi za kufanya.
za kufanya,
Kwa hiyo wakiona kuna kazi zinatokea tokea huku, kuna watu wanatakiwa kuja kufagia ofisi, wanaitwa watu ambao ni jobless.
Sawa, hapo hapo kuna za chini ya kapeti kwamba Simba Sports wanahitaji saini ya Max Nzengeli kutoka pale Young Africans.
Sio mchezaji wao kwanza.
Kwa sababu alikuwa mchezaji wa mkopo. Hizi za chini ni za kweli?
Za chini. Maxi Mpia Nzengeli hakuwa mchezaji halali wa Yanga. Alienda kama nguo ya jirani, unaazima kijola, unaenda kwenye shughuli, ukirudi unakirudisha.
Kwa maana ya kwamba hizi zinazosemekana kwamba mnamtaka ni za kweli.
Kusemekana tunamtaka hiyo mimi sijajua. Ila ninachokiamini ni kwamba Maxi Mpia Nzengeli role model wa Chasambi. Umenielewa vizuri? Hana mkataba, yani hakuwa mchezaji mwenye mkataba halali wa nyuma mwiko aka Mwakakundi.
Mwaka?
Mwakakundi.
Kwa unalipiza mwaka robo na mwaka kundi.
Unaona kufika robo kwamba sio kitu kirahisi eh. Wewe unafikiria kufika robo kuna kule hamna makando makando kule. Kule unatakiwa ucheze uonyeshe. Kule hamna Ramadhani Kayoko.
Kwa hiyo kwa mfano ikatokea sasa Max Nzengeli Simba wanamhitaji. Wewe upande wako unapitisha moja kwa moja au unamwona ni age go, umri umeenda?
Nafikiri miongoni mwa mchezaji ambaye mimi ni shabiki yake ni Max. Mimi ni mshabiki wa Max, ni shabiki wa Pacome.
Kwa wachezaji wa Yanga.
Yes, ni wachezaji ambao nawapenda.
Na wakubali na sio dhambi. Yes, kwa hiyo akitokea amekuja Simba basi ni jambo la heri. Tutaongezea na neno mbele hapo.
Sawa.
Ubaya ubwela Nzengeli.
Ubaya ubwela Sawa, na kuhamisha tena hapo ukiachana na masuala ya Max Nzengeli.
Nzengeli.
Wapinzani wako pia Young Africans.
Wapinzani kwenye nini yani?
Young Africans ndio mpinzani wako namba 1 Tanzania. Ligi kuu.
Sasa kwani Mwakakundi wana tofauti gani na Kagera Sugar?
K Mziwanda juzi tu wao wamekufunga Young Africans.
So amenifunga, Kayoko ndo kanifunga.
Kajifunga kijili.
Kayoko ndo kanifunga.
Sasa kwa hiyo tukisema utani wa jadi upo kwa nani kama sio Simba na Yanga?
Sema watani zangu.
Watani zako, ila sio wapinzani wako.
Wapinzani wako klabu bingwa wako shirikisho.
Sawa. Sasa wao kuna hii tetesi ya kuhusiana na Max na Clement Mzize. Ni mchezaji wa kizawa. Inaonekana ile swala la kumwachia aondoke.
Ni waongo bwana na wewe.
Kwa namna gani sasa? Hebu nifafanulie.
Wale bwana waongo wale. Wanavodaiwa wasiuze. Wanavodaiwa wana madeni wale. Wale wana madeni wakijikuna wanatoka ukurutwa.
Wamelipa juzi.
Wamelipa wapi? Wale ndio club pekee ambayo inaongoza kwa kudaiwa. Matapeli wale wakubwa. Washindwa kumuuza. Simu yangu hiyo. Nani huyo? Usipokee. Umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo ndugu yangu, hilo swala ni la uongo. Yaani nafikiri mechi ni ngumu. Mechi ni ngumu. Wavulana wamepambana, wanajipanga kubishana na wanaume, lakini tunaamini siku hiyo tutajua maana halisi kwa nini Simba ndio mfalme wa nyika. Alafu nyuki kazi yake ni kutengeneza asali. Sio, umenielewa?
Nakuelewa sana.
Kazi ya Simba ni kuwinda. Alafu kazi ya nyuki ni kutengeneza asali.
Mechi ya tarehe 8 mwezi wa 3 aje achezeshe Kayoko.
Kayoko gani?
Ramadhani Kayoko.
Nani kasema? Nafikiri Kayoko ndo binadamu atakuwa wa kwanza ambaye ametuumiza sana wana Simba. Na mimi binafsi namchukia. Yes. Ninamchukia kaka. Yes. Yoyote tu, hata ampe Mangungu achezeshe, lakini sio Kayoko. Nianze kudiscuss watu ambao hawana kazi sasa. Sisi tuna mambo mengi kaka. Wewe unaona mechi ya Tabora inavyozungumzwa? Mimi nilikuwa hata sijui Mwakakundi wanacheza nani?
Lakini wanacheza na Kagera, lakini pia walisema kwamba mechi yenu kuzungumza sana kwa sababu ya Yanga.
Ndio alivyosema.
Kwamba ule ukubwa hiyo Tabora imepatikana sababu Tabora kamfunga.
Ukubwa wa Simba huko hadharani kaka, wala hauhitaji mataarabu.